Wewe unanyonyoa tu.
You're just shaving.
Mwingine unaenda mpaka maeneo ya kunyoa wadada na wakaka wengine.
Others you are going to the barber shop.
Wanaenda mpaka sehemu za kunyoa, wananyoa mpaka sehemu zako za siri.
They even shave your private parts.
Na hujui wanapeleka wapi.
You don't know where they're taking it.
Umeshindwa kujinyoa wewe.
You have failed to shave yourself.
Shindwa.
I rebuke you.
Wapo watu.
There are people.
Sisemi wote ni wabaya.
I'm not saying all of them are evil.
Wapo watu wana kazi na hicho.
There are people. They have worked with that.
Wana kazi na hiyo nywele yako.
They have worked with your hair.
Ndio maana unahitaji wapakwa mafuta wakusaidie.
That's why you need anointed ones to help you.
Ni vema unakuwa na mafuta ya upako.
It's good. You have anointing oil.
Unajiachilia upako mwenyewe.
You anoint yourself.
Mwingine akigusa anajua hapa hapagusiki hapa. Hapa hapapigiki hapa.
When others touch it, they know that here you cannot here you cannot bewitch.
Hapa haparogeki hapa. Wewe una kazi na nywele zako za kwapa.
You don't have work with your under hairs, but there are people who have work with it.
Lakini kuna watu wana kazi nazo. Ninachosema ni nini?
What am I saying?
Maisha haya usiishi kama kila mtu ni rafiki yako.
This life, do not live like everybody is your friend.
Jua una maadui wengi kuliko marafiki.
Know that you have plenty of enemies, more than friends.
Maisha haya jua una maadui wengi kuliko marafiki zako.
This life, know that you have plenty of enemies more than your friends.
Ukikaa mkao wa kujua una maadui, utakuwa makini.
If you sit in a seat of knowing that you have enemies, you'll be careful.
Cheka na watu,
Laugh with people, but don't trust people.
lakini usiwaamini watu.
Yeah, so true, man of God.
Waheshimu watu.
Honor people, respect them, all people, respect them, but do not be afraid of them.
Watu wote waheshimu, lakini usiogope watu.
Yeah.
Kwa maana moja ya silaha hatari kwenye maisha yako inaweza kukufanya kila wakati uibiwe maisha yako ni kuogopa mtu.
For one of the dangerous weapons in your life that can make you all the time your life is being afraid of someone.
Maandiko yanasema kuwaogopa wanadamu
The scriptures are saying, being afraid of men
huleta mtego kwenye maisha yako.
brings snares in your life.